Nchi ingine, another country.
Apelekwa mbio mbio bila wao kueleweshwa kwamba tunamkamata huyu ni mshukiwa au huyu kafanya hivi. Sasa waliona tutakamatwa kamatwa tu tutapelekwa.
The best way to do.
Tulikuwa tunaomba tuendelee kupaki pikipiki zetu kwa ajili ya kusomba abiria kujitafutia kipato. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna wale tunaendesha pikipiki usiku. Jana wako ametutangazia kwamba ikifika saa 2 asipatikane bodaboda njiani. Sasa kuhusu hilo hatujaliweka sawa kwamba kweli tusionekane njiani au tuendelee kujitafutia riziki. Hilo nalo bado lipo kwenye mabano.
Kuna
Sisi ni watoto wenu, ni mandugu.
sawa sawa
Tukikaa kwa meza moja, mtuelewe hata sisi hapa tuna shida.
sawa.
Vijana wako wamekuwa na makali mbaya sana OCS. Tukipita hapo mkubwa wanatukimbiza.
Piga miti.
Sasa wakishaona number plate ya Kenya.
Piga miti. Hiyo sasa watakaa mezani.
Asante sana. Akizungumza kiongozi mkubwa huwa hakuna mtu mwingine wa kuongea. Sawa sawa. Yaani lazima mfahamu itifaki, sio? Nadhani viongozi wenu mmewasikia. Mlikuwa mna hamu ya kusikia, mlidhani nazungumza mimi. Hapana. Sisi tumekuja kutafuta peace. Sawa?
Ndio.
Sisi hatutaki fujo. Sisi tunataka amani. Sasa na iwe hivyo. OCS amezungumza vizuri. Jambo lenu kama kuna tatizo, kuna changamoto ambazo zipo, anasema anazo, na kesho watakaa kikao zitazungumzwa. Sawa sawa. Kwa mimi waje, sisi tunataka amani. Hatutaki kusikia mnaanza kurusha mawe, mnafunga barabara, mnawasha moto. Sawa? Hiyo sio kawaida yetu sisi, sawa? Kwa hiyo tuondoke hapa, tuachie viongozi washughulike na matatizo mliowasilisha kwao. Sawa sawa.
Mkuu, tulikuwa na ombi moja mkuu, samahani, lakini ombi letu kubwa.
Ombi gani? Mgogoro wa watu kurusha mawe. Mimi hapa na announce kwamba hapa tunapaswa kuwa na ardhi ambayo ni salama, kila mtu anafanya biashara.